Naitwa Nyakaanga Waziri, ni kaimu katibu soka la wanawake mkoa wa Singida. Kiujumla ligi yetu imeenda vizuri na mpaka sasa tunakwenda kwenye fainali tukiwa tumeshafanya maandalizi kwa asilimia zote 90 na asilimia 99. Kwa maana ya maandalizi ya uwanja, tumeomba uwanja na upande wa zawadi tumeshajiandaa. Kwa hiyo Jumamosi tutegemee fainali ambapo tutakuwa na fainali ya aina yake, maana itakuwa ni fainali nzuri sana. Vilabu viwili ambavyo vimeingia fainali, tuna Singida Rising Star na Singida Cluster. Tulikuwa tunacheza Mwenge kwa sababu ya uwanja ulikuwa unafanyiwa matengenezo, na pia tulishaomba mwanzoni wakatuambia kwamba watatusaidia kwenye fainali. Kwa hiyo tutakuwa na fainali Liti. Viingilio hakutakuwa na kiingilio, itakuwa ni free. Tunawakaribisha sana wadau wa mpira wa miguu mkoa wa Singida. Sisi tunawakaribisha sana kwenye fainali yetu, watuunge mkono kwenye fainali. Uwepo wao ndo mafanikio yetu sisi kama chama, lakini pia tuwaombe watushike mkono pale tunapokuwa tunawaomba. Mpaka hapa tunaweza tukasema wametusaidia kwa asilimia kubwa, wao ndo wametusimamisha. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutusapoti, tuendelee kuwa na ligi nzuri ambayo itakuwa na mvuto zaidi. Hamasa ni kubwa kwa sababu kila tunavyokwenda kwenye msimu mpya tunakuwa na idadi ya vilabu vinaongezeka. Kwa hiyo tunategemea hata msimu unaokuja tutakuwa na idadi kubwa ya timu. Kwa hamasa ni kubwa zaidi. Na changamoto huwa hazikosi. Kila kazi inakuwa na changamoto. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni labda tuseme kwenye upande wa maandalizi ya zawadi, maana mpaka upate support kutoka kwa wadau. Ligi yetu haina mdhamini. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba wadau. Kwa hiyo naamini msimu ujao tutaendelea kujipanga zaidi. Na idadi ya vilabu vilivyoshiriki, tulianza na vilabu 10. Vilabu 10 na tukawa na makundi mawili A na B, ambao kila kundi lilikuwa na timu 5. Kwa hiyo baada ya kucheza kwenye makundi tulikwenda kwenye nusu fainali moja kwa moja ambapo ziliingia timu 4: Singida Cluster Queens, Singida Rising, Mtamaa Sisters na Dr. Salmin. Hizo ndo timu ambazo ziliingia kwenye nusu fainali. Lakini mwisho wa siku baada ya kucheza nusu fainali, fainali tunakwenda kupata, ameni fainali tutakuwa na Singida Rising Cluster na Singida Rising Stars pamoja na Singida Cluster Queens ndio wameingia fainali. Lakini kwa upande wa kwamba utofauti wa msimu huu na msimu uliopita, msimu huu una timu nyingi zaidi. Na pia tuna maingizo mapya kwa maana ya Singida Clusters Queens wameingia msimu huu. Kwa hiyo wameleta chachu kwenye ligi yetu. Zawadi kwa mshindi wa kwanza kwa sasa atapata jezi seti moja, kikombe pamoja na mpira. Mshindi wa pili atapata seti moja ya jezi. Na pia tutakuwa na mfungaji bora ambaye atapata viatu. Miaka 3 ya mama tunafurahi kwa sababu kwanza soka la wanawake limepanda. Tumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye soka la wanawake. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, kwa wasapoti watoto wa kike, maana wanaonyesha uwezo mkubwa. Kwa tunaomba wasapoti ili waweze kufikia malengo yao.